Media Pro, Star Extension Media Pro, my cameraman, Kristen Bjorgen, director Atanasi. Don't miss Star Extension.
Welcome everybody to Star Extension Media Pro.
Star Extension unatokea Scotland.
Star Extension Media Pro.
Endelea kufuatilia kazi za hawa ndugu.
Tuko na vitu ya mingi, maactivité ya mingi ya kutumika.
Media Pro Pro.
Star Extension
Media Pro.
Ma movies.
Star Extension imesupport sana kwa hii concert.
Watch
Extension Pro.
Kwa hiyo
and keep watching
Ma activité za nani za ma concert.
Star Extension
Media Pro.
Ma activité za ma football, vitu viko mingi sana.
Star Extension
Media Pro Pro.
Na appreciate sana nyinyi wote ambao mnaendelea kusupport Star Extension Media.
Media Pro.
Na appreciate sana nyinyi wote ambao mnaendelea kusupport Star Extension Media.
Media Pro.
Sing the chorus, it's okay.
Star Extension Media Pro tuko nafasi ambako kulipita concert ya Sister Mwenya Mutwale. Hapa tuko ni Manchester. Donc la Star Extension Media Pro, comme c'est une dame qui est très très belle, tuko Manchester kwa ajili ya concert ya dada yetu Elizabeth. Sasa inashapita concert na tuko na mama yetu hapa, tungependa hajitambulishe na tusikie kidogo kuhusu how concert ilikuwa.
Nashukuru sana. Kwa jina naitwa Silei Fataki.
Mama unasema unaitwa nani vile?
Silei Fataki. Tulikuwa hapa maandalizi ya concert ya dada ambaye alitoka Scotland. Alikuja kupiga concert hapa kwetu leo. Ya, ilipita vizuri sana, tulifurahia, ilikuwa ni nzuri sana tu.
Mnaiona ilipita vizuri sana.
Ya, ilipita vizuri sana, tena sana tu.
Ni kitu gani kizuri ambacho mlikiona kama hiki kilikuwa kizuri kabisa?
Kizuri kwanza ni yeye kwanza, wowote wale ambao waliacha muda wao kuja kwa ajili yetu, kuja kutufurahisha kwa kwetu Manchester. Ile kwanza tu ndio uzuri wa kwanza. Alafu wa pili walikuwa waimbaji mashuhuri sana, wapiga vyombo mashuhuri sana, wa kutoka sehemu mbalimbali, wamepiga, wameimba vizuri na tumefurahi, tumebarikiwa. Hilo kwanza tu tumeshukuru Mungu sana.
Sasa kwa mtu yule ambaye alikosa kufika kwa hii concert, message gani ambayo mngeweza kumpatia?
Na wapa message walio wenye wamezulika kuja, poleni sana kwa sababu hawakujua umuhimu wa hii concert. Unaona?
Poleni sana kwa sababu hamkujua umuhimu wa hii concert.
Yes. Hawakujua umuhimu wa concert kwa sababu sio kila kitu kichukulie simple. Hapana. Kuna vitu vingine utakaposikia wito, hebu nenda kwanza ukajionee mwenyewe. Walisema itika wito, kataa neno. Ambao hawakukuja, poleni sana. Concert ilipita vizuri na ilikuwa imechangamoto sana, ilikuwa na furaha sana.
Ilipitikana vizuri, ilipita vizuri.
Yaani tumebarikiwa sana tu.
Yaani tumebarikiwa sana. Sasa kwa watu ambao waliorganize hii concert, ni message gani ambayo mngeweza kuwatumia?
Ndiyo. Wale nawapa hongera kwanza kwa kufanya shughuli kama hii. Si shughuli ndogo. Wameacha muda, watoto wametembea vyombo vilivyotengenezwa na mikono ya wanadamu. Kwa hiyo kazi kubwa walioifanya, nawaombea kwanza Mungu awabariki na wazidishie baraka mara nyingi, kwa sababu ili waendelee tena siku nyingine kipaji kama hichi tuzidi kuhudhuria nao.
Ndio, sasa ni kitu gani ambacho ungewaambia watu waliorganize hii concert wakikiboresha kwa next concert itakuwa nzuri zaidi kushindia?
Wakiboresha itakuwa nzuri sana.
Kama kitu gani?
Kwa sababu sasa nikasema kwanza walivyokuja tu
Ndio.
na tuliona kama wana juhudi na wanajua kipi wanachokifanya, si kama wale ambao wanajifanyia tu kama michezo kwenye baa, kwa sababu wanajua umuhimu wao na umuhimu wa hichi kitu kama ni umuhimu gani.
Ndio. Ndio.
Walikuja na wametufurahisha, wametuchangamsha, tumebarikiwa. Ili Mungu awabariki sana, wazidi kuendelea mbele.
Okay, amina sana. Sasa nawazia mnamwangalia dada yetu, mama yetu, yani wengine watamuita shangazi, jinsi anapendeza sana.
Ndiyo.
Hatawachia pia maneno mazuri ya kupendeza sana nyinyi wenye kututazama sisi wa Star Extension Media Pro pamoja kama mama yetu, dada yetu, shangazi yetu, yani everything. Unaweza kuwafasiria maneno gani watu wenye kututazama kwa mwisho?
Naweza nikawaambia kwamba siku nyingine utakaposikia message, ukitumiwa message kwenye simu au umeambiwa hata na ndugu, rafiki, jamaa, kuna concert sehemu fulani, jihimize kwanza kwenda. Kwa sababu hii sio concert ya watu wa dunia, ilikuwa concert ya watu wa Mungu. Na kama wewe ni mtu wa Mungu, unaposikia kama kuna sehemu inayokusanyika wana wa Mungu, jitahidi sana, acha kila kitu. Wenzetu hapa tumeacha watoto, tumeacha kila kazi ili tuje kwenye concert ya kumshukuru Mungu, ya kumuinua Mungu wetu. Na kama wewe ni mwana wa Mungu, siku nyingine utakaposikia wito kama huu, jiinue kwanza kwenda sehemu ile ili ukabarikiwe. Sisi tumeshukuru, tumepata baraka, tunaenda na furaha. Yaani kila kitu kiko vizuri sana. Poleni sana ambao wamekosa kuja.
Sasa message gani ambayo ungewachia watu wa Star Extension Media?
Message ambayo ninaweza nikawaachia ni kwamba kwanza hata nyewe wenyewe nawashukuru sana kwa kazi mnazozifanya. Mungu awabariki.
Star Extension Media Pro.
Na wote mnaoungana pamoja, Mungu azidi kuwaunganisha na kuwasongesha mbele zaidi ili kazi izidi kuendelea vizuri. Mungu awabariki sana tu.
Asante, asante sana. Yani tunashukuru sana, tunashukuru sana. Mnayemuona ni mtu ambaye mlishawahi kumuona. Yani kwa wengine hapa wanakuwa wana smile, yani tulipenda tusimkawishe sana kwa sababu hata ndani humo anatoka na fanfa vitu fulani ambavyo ni image tutawaletea na mtaiona. Hivi baba Papa Msambelwa, vipi concert ya Sister Mwenya umeiona imepita je?
Msambelwa ya. Ya, ndio kweli. Kwanza niseme nashukuru sana, concert imekuwa nzuri na Tumebarikiwa sana kuona dada yetu Elizabeth kutengeneza kitu kikubwa kama hiki, na pia kuona mtumishi wa Mungu Jojo Mwangaza, sababu watu wengi tumemuona tu kwenye video nyingi, kwenye nyimbo zake album, lakini kumuona live ilikuwa ni kitu chema.
Ndio.
Nafikiri tumebarikiwa na concert imekuwa vizuri sana.
Ilikuwa vizuri sana. Sasa concert ilikuwa ni ndefu, yani ni part gani ambayo zaidi ilikuvutia sana kwa hii concert?
Kuna kweli sehemu kama ile Golden na Double Double, kuna sehemu nyingi tu.
Ndio. Okay.
Kwa kweli mimi mwenyewe nilicheza sana na kufurahi sababu niliguswa.
Kwa hiyo kama mnapenda kuona jinsi mzee Msambelwa Talk Show alikuwa anacheza kama jinsi mwenyewe anasema, mtafuata video yote tutawaletea ya hii concert ambayo ilikuwa. Sasa ni neno gani mngeweza kuwafasiria watu ambao walikosa kufika?
Kwa kweli watu ambao wamekosa kufika wamepoteza vitu vikubwa sana, na nitawaomba tu wasikose kuangalia hii video, sababu watabarikiwa na watakwenda kuona ni vitu gani walivikosa. Na nafikiri wakati mwingine ambao concert nyingine kama itaandaliwa, hakika hawatakosa kuja. Watakapoona video wataona kumbe ilikuwa hivi na watakuja tu.
Na watakuja tu.
Kwa hiyo sio vema wakati mnapata taarifa kwamba kuna kitu kikubwa kama hiki kukosa. Ni vizuri kuja na kuona kitu gani kinaendelea.
Okay.
Kwa sababu imekuwa kitu kikubwa sana.
Ni vizuri kuja na kuona kitu gani kimeendelea. Kwa hiyo ni neno gani ambayo ungeweza kuwafasiria ma organizers wa hii concert?
Kwa kweli maorganizers wa concert kwanza na wapongeza na washukuru sana, lakini kitu ambacho kitakuwepo next time itabidi kutaarifu watu, kwa sababu taarifa ilifikia watu kwa muda mrefu kidogo, sasa watu hawakukumbuka tena.
Ndio.
Na kuambia watu tu waendelee kuangalia media yenu Star Extension Media, kuangalia mara nyingi huwa mimi naifuatiliaga sana live, huwa ninaangalia kuangalia na kujua kitu gani kinaendelea, sababu tofauti na concert huwa ninapata vitu vingi sana kupata Star Media kutokea Star Media Extension.
Star Extension Media. Asante sana. Ndio. Kinaendelea. Ndio. Star Extension Media Pro.
Star Extension Media, sabani.
Ndio. Ndio.
Huwa ninapata vitu vingi, habari za nyumbani na nini, na inatusaidia kweli, tunaelimika. Ya, kwa hiyo big up sana.
Asante. Na wazia mnamsikia mzee Msambelwa Talk Show, mnaona kama jinsi tunakutana hapa, pengine hatuwezi kupenda kuachana hata saa mwana wazia wenyewe mnajua ni kitu gani kinaendelea hapa. Sasa tunaona kama kazi anaifanya ndani ilikuwa kubwa sana, kwa hiyo tunaomba tumwache apumzike kidogo, lakini na wazia message umeichukua vizuri. Kwa hiyo kuna message ya watu yoyote au kitu fulani hivi?
Ya, na appreciate sana nyinyi wote ambao mnaendelea kusupport Star Extension Media, na muendelee kuwasupport na kuangalia kazi zao na kile ambacho kipo kushare na watu wengine na kufuatilia ili kujua, kwa sababu kuna taarifa nyingi ambazo zinaelimisha jamii. Sababu kuna jambo ambalo linasema Biblia, hata Biblia inasema kwamba mon peuple périt parce qu'il manque la connaissance. Wakati hauna ujuzi unaangamia, sababu kile ambacho kingekuokoa hujakifahamu. Kwa hiyo kumbe ambacho kingekuokoa wewe kipo kimewekwa, lakini unadharau tu kwa sababu labda unajisikia, lakini sio vizuri.
Ndio.
Cha msingi ni kwamba tuwe wazalendo na kusapoti kazi za ndugu zetu na kuangalia na kama kuna lile la kushauria unashauria ili kazi iboreke zaidi.
Ndio. Asante sana watazamaji, na wasia mnamsikia jinsi anaongea. Yani tunashukuru sana kwa kufika kwenye mic yetu ya Star Extension. Yani shukrani kubwa sana.
Asante sana bwana Star Extension, nimefurahi mimi pia kuwa nanyi kwa sababu ninawapenda sana na ninaangalia kazi zenu na ninafarijika kujiona leo hapa.
Ndio. Asante sana. Asante sana, na sisi tunapenda sana Msambelwa Talk Show, yani shukrani kubwa sana.
Okay. Asante sana.
Kama jinsi mnamuona mzee Msambelwa Talk Show, na wazia kuko watu ambao walishawahi kuona vile vitu fulani fulani na fama advert ma vitu fulani fulani. Leo mnamuona tuko naye kwenye Star Extension na mnamfuata maneno ambayo anaongea kuhusu concert ambayo ilipita na vitu fulani fulani. Kwa hiyo mzidi kutufuatilia na kumfuatilia pia ni kazi gani ambayo anafanya. Hapa tuko ni Manchester, yani shukrani sana. Asante. Hatujui kama tutaita ni kaka, papa, au tunaweza tumpresente kwa
Unaweza kuita tu kaka, papa iko sawa. Mbo.
mngeweza kujipresente kwa watu mtufuata kwa jina.
Okay, sawa. Mbo, kumie kujina naitwa Songe Kajol. Mimi naishi Leeds. Ya, nilifika hapa juu ya concert ya dada yetu Elizabeth Mwenya Mutwale. Antuka tulibarikiwa sana.
Yani tangu Leeds hadi paka hapa
Leeds, kutoka Leeds mpaka tunafika hapa kabisa.
kwa ajili tu ya kusupport.
Kwa ajili tu ya kuya kusupport dada yetu, tusifu Mungu pamoja, tulikuwa sisi wote hapa kabisa. Tulibarikiwa sana kwa nyimbo, kwa mahubiri, antuka vitu vilienda bien sana.
Yani concert Kwa kifupi unaweza kusema, unaweza kuipatia max ngapi jinsi umeiona?
Nikisema sur 10% naweza kuipatia 9%.
9%.
9% sur 10, en tout cas ilienda bien sana.
Yani ilikuwa vizuri sana. Sasa ni part gani zaidi ambayo umeifurahia sana sana?
Vizuri sana.
Nafasi fulani hivi ni
Parti zote naweza kusema zaidi zaidi sana za nyimbo ndo si unaona gisi wote tuliingia mu stade tunaanza kucheza tu tukuhesabia kama tuko na makoti ya bei nini, yani tuli sweat ya yani parti tu za kucheza za nyimbo tuka zilifurahisha sana. Ya tulifurahi sana tuka.
Sasa na kwa najua kuko watu ambao walikosa wa kufika.
Yeah.
Hapa tayari wako wanaangalia na wanasikia message kama hiyo, unaweza kuwapatia message gani kwa watu ambao walikosa kufika?
Wenyewe walikosa ntukana sema tu sorry kwao, kwa sababu kila mtu yuko na objectif yake yenyewe, peut-être ilifanyisha yeye alikosa, kuko na problème yenyewe ilifanyisha yeye anakosa, mais alikuwa na besoin ya kusema kuye, lakini compte tenu na circonstance ilifikia ilimfanya yeye akose kuya. Lakini peut-être pour la deuxième fois wanaweza kufika ku concert tena na kuya kuwa blessed kama gisi na sisi tulikuwa blessed leo. En tout cas ilikuwa mzuri sana, mais mwenyewe alikosa leo, naweza kusema tour nyingine ajitahidi sana asikose, itakuwa bien sana.
Donc kama gisi mnamsikia mwaliko wetu hapa anasema kama mwenye alikosa hajitahidi next time awe huko.
Awe.
Sasa ni message gani ambayo ungeweza kumpatia Sister Elizabeth au na watu hao waliorganize concert kwa kusema waiboreshe kuwe nzuri zaidi mu future?
Yeah. En tout cas idée ilikuwa idée ni idée ya bien sana na ni idée ya ku unaona kwenye ma country mapays yenye tuko naishi yako ni mapays yenye iko démoniaque sana. Na tunalomba vitu saa hivi ya kutia batu communauté yetu iko na tu najua kama tuko hapa juu ya Mungu na tunapaswa kuwa tuna bless the name of God. Tunapaswa kuanza kusifu jina ya Mungu na kuingia mambo ya Mungu zaidi sana, itakuwa na tutosha mwile mabêtises sataniques ya hii mapays. Na kingine nasema dada Mtwale alifanya kitu kizuri sana na tunaweza kumpongeza azidi kufanya vitu kama na hivi, na tuwe pamoja, tuungane pamoja, tusaidiane kwa kufanya vitu kama hivi. Juu mtu mmoja hawezi jitahidi yeye peke kufanya vitu hivi. Inalomba sie wote pamoja na vitu vitakuwa mzuri sana.
Kweli, kwa hiyo kama gisi mnasikia inaombwa kuwa umoja na vitu vitakuwa vizuri sana. Yani message fulani kwa watu fulani hivi ambao wanatazama.
Naweza kusema kwa watu wenye bote wenye wiko wananisikia leo, antuka vitu saa hivi ni vitu vizuri sana, vitu vya kukutanana, community yenu mnakutanana, tunafanya concert saa hii, ma concert yenye iko ya Bakristu, na hata wenye na Mkristo anaweza kufika, lakini Mungu mwenyewe peut-être ndio anaweza kukuchanger. Kama una Mkristo unaweza kugeuka Mkristo hata siku moja. Mais si asema seme Bakristo ndo watu wenyewe wanaweza kufika mbinguni juu waingie mu kanisa au believe in Jesus Christ, lakini saa gisi Biblia inasema inabidi ufate Kristo ndo utafika mbinguni, selon sie Bakristo. Na tunaweza kusema kila mtu aanze kujitahidi kufika mu concert saa hii na kujoin ba ndugu yake pamoja kufanya vitu vya kuendelesha community yetu mbele, na en plus cha muhimu sana ni kutukuza jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen. Yani cha muhimu sana ni kutukuza jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Yani salamu kidogo kwa watu ambao wanatufuata na mashabiki wa Star Extension Media Pro na pia nawazia
Okay. Star Extension Media Pro.
Media Pro. Gisi mnamwangalia hapa kaka yetu, baba yetu, ndugu yetu, mjomba yetu, yani kila kitu gisi mnamuona anapendeza hapa.
Okay.
Ni kusema kama kuna maneno mazuri sana atawachia ya mwisho, marafiki wa ndugu nini.
Asante sana. En tout cas naweza kusema tu tuwe pamoja, sasa gisi natoka kurépéter tena, tuwe pamoja na tuzidi kusupport makampa manani ma projet ma activités zetu, sa vile hii Star Media Extension Pro ndio vile. En tout cas tuna support, tunasaidiana, tunatumika kazi pamoja. Unajua tuko na vitu ya mingi, ma activités ya mingi ya kutumika, ma movies, ma activités za nani, za ma concert, ma activités za ma football, vitu viko mingi sana tu. Donc inalomba tuwe unis na tuendelee kumbele na tutaendelea juu tuko unis. Parce que l'union fait la force.
Asante sana. L'union fait la force plutôt. Yani tunashukuru sana kwa kufika kwa mic yetu ya Star Extension Media Pro.
En tout cas na mimi nashukuru sana. En tout cas merci sana.
Asante sana, asante sana, shukrani.
Ubarikiwe.
Media Pro ilikuwa ni kaka yetu Songe Kajole. Kwa wale walishawahi kutazama filamu ya British Passport, yani ni mmoja wa wachezaji ndani ya filamu hiyo ya British Passport. Kwa hiyo kwa wale hawajawahi kuiona ni vizuri kwenda kuicheck. Concert ya dada yetu Elizabeth Mwenya yani ilikuwa supported pia na wasanii pia walikuja wa filamu wani, kama jinsi mnamuona mzee Mtambe Msambelo wa Talk Show, mnamuona brother Songe Kajole msanii, yani ilikuwa ni concert nzuri sana.
Toza na ndeko na biso awa, donc toza na Manchester, place oyo concert ya sœur na biso Elizabeth elekaki. Donc tolingi totuna ye kaka. Donc yaya, concert elekaki ndenge nini?
Elekaki kitoko koleka kitoko.
Kitoko koleka kitoko.
Yes, that means it was very, very, very good.
Donc partie nini oyo olingaki yango makasi?
Nyonso banda na ebandeli ti na suka, ayembi kitoko, abini kitoko.
Tina suka. Ayembi kitoko.
Nzambe azwa lokumu.
Ok. Mpona baorganisateur oyo baorganizaki concert oyo, oza na message?
Merci ya mingi, mbala nsima bakontinue koorganize yango, eza malamu boye tokutanaka kokumisa Nzambe. Merci na baorganisateur. One more time, we are ready, you can come back.
Wana frère na biso aza nde nduleman, ye moto nde azalaki kosimba lindanda, guitare solo. Donc yaya, komona eza nani po bato baye?
Papi Luyeye.
Papi Luyeye, ovandaka mpe na Londres.
Yes, na Londres, ouais.
Ok, merci beaucoup, c'est la Star Extension tolingaki toza.
Merci na bino et puis merci tobosanaka mingi bacameraman bamonanaka te.
Oh.
Merci na cameraman na biso
Ok, Christian Bjorgen.
Christian Bilili kitoko.
Ok, merci yaya.
Merci. See you.
Ok, see you. Karibu tena kwenye Star Extension Media Pro. Yani pembeni yangu kama wenyewe jinsi mnaona, ha? President. Donc tuseme tusiseme ni president wa Beswe, lakini sisi tunaona kwa kazi yake, donc anaweza kuwa hata president kudiriger hata pays. Donc sasa tuko na ma question kidogo kuhusu concert ya Sœur Elizabeth. President, unaona inapitaje?
Mimi mwenyewe nilifurahi sana na vitu wenyewe ilinifurahisha kwa concert. Kwanza sikupenda ni miss because nilikuwa mu voyage na nilifika jana. Kufika jana na ikabidi ni voyage tena leo 3h du temps kutoka Scotland Glasgow mpaka kwa kufika hapa Manchester. Ni kitu kimoja kinye kilikuwa kuroho yangu sana na nilifurahi na gisi ilipita bien sana. Ilipita mzuri sana, nilipenda sana.
Sasa ni partie gani zaidi president, partie yenyewe ilikufurahisha sana?
Concert yote ilifurahisha, concert yote, nyimbo zote zenye ziliimbwa, baimbaji bote wenye waliimba, baliimba bien. Surtout kile kilinifurahisha zaidi niko muda mrefu sana without meet Mr. Jojo Mwangaza. But today I was very grateful to be on stage with him. So hiyo ilinifurahisha sana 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 sana, nilipenda sana kuonana naye, na wakati aliniona alifurahi sana kwa sababu ni muda mrefu sana tuonane naye.
Sasa kwa kusema message moja kwa watu waliorganize pamoja na Sister Mwenya, kwa kuiboresha zaidi hii concert na yafuate ikuwe nzuri zaidi kushindia hii, unaweza kuwapatia message gani?
Mbo message kidogo ambayo mie naweza nikaweka ni kusema nilipata souci kidogo, naona advertisement ilikuwa kidogo sana na batu bengi balikuwa sous informé. Kufatana na hiyo ilileta sawa shida kidogo na tusiwe na hali ya kujipendelea. Kama vile mie naambiaka batu niko natumika na batu, niko nasaidia batu na kwaka na conseil batu siku zote, tusiwe na haya ya kujipendelea. Tuko hapa juu ya kusaidia batu, tuko hapa juu ya kutumika na batu na kile kile kinaomba kusaidia batu, tusaidie batu munjia zote. Hapana aseme juu mimi niko natumika na huyu ni mpaka huyu anapaswa kufanya vitu yangu. Hapana. Kuko vitu vingine tunaomba tusaidiane de façon que ni faveur ya communauté na faveur ya yetu. Na kila mtu ataona seme bale batu biko na roho mzuri na biko wanafanya vitu vizuri. Kwa hiyo hicho tu ndio kitu kenye mimi naweza sema kukote yangu akikuenda bien juu concert gisi kulikuwa ba artiste banene banene gisi tulikuwa nabo leo ilipaswa kuwa mzuri zaidi na batu bengi zaidi kupita nani nombre ya batu tulikuwa nayo leo.
Sasa president, kama gisi tunasikia unasema kama concert ilikuwa nzuri sana, kwa hiyo kwa mtu mwenye alikosa kufika kwa hii concert unaweza kumpatia message gani?
Mbao ni kuencourager tu batu hein? Hali ni encouragement. Unaona kutumika na batu batu wanawazaka ni kitu bwepesi sana. Mais kudeal na batu ni kitu kinakuwa nguvu. So let us encourage people all the time, eh? Tuone ile hali ya kuencourager batu, vitu sawa bikifanyika, batu wao wanajidonner, banakuya, bana participer, banafurahi na wale wengine wenye balifika banafurahi bote pamoja. Donc njoo hiyo tu kwa kifupi.
Antuka wapendwa wa Star Extension Media Pro, kama jinsi mnamsikia president akiongea, yeye ni president wa
Best Way
TV. Yani tutakuwa naye next time tena kwa kujua vitu fulani fulani kutoka kwake president. Kwa hiyo tunaona tumwache kama hapa mnamuona pia iko kwenye concert kwa ajili ya kusupport community. Kama president pia alijipatia muziki. Kwa hiyo tunashukuru sana president kufika kwenye mic yetu ya Star Extension Media Pro.
Merci sana, merci sana. Karibu sana.
Yeah.
Napenda Star Media Station Pro.
Star.
Naipenda sana, nafurahi sana. Yote ni faveur ya communauté zetu. Tuko hapa kwa ajili yenu. Merci.
Asante.